Haleluya watu wa Mungu, kwa masikitiko na uchungu na maumivu, kwa mara nyingine tena tuko mbele zenu, mbele ya kamera hii tukitoa ripoti ya swala ambalo linaendelea juu ya kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Siku ya leo polisi walifika kambi kuu Mbeya pale kwenye kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile majira ya mchana. Walikuwa wamefika pale kwa ajili ya kuweka zuio la kwamba watu wasimame wasiende kuabudu, na watu wakawa wamewatii. Sasa wakawa katika namna ya majadiliano kwamba tufanyeje jinsi ya kuweza kusovu hili swala au kulitatua hili swala, maana wakati wamekuja walikuja wakati mama mchungaji, mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, Mama Salome alikuwa ameenda magereza kwa ajili ya kwenda kumuona mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa wakati wanarudi, anafika nyumbani ili apewe taarifa ya kilichoendelea. Mara ghafla maaskari wakawa wamekuja tena kwa mara ya pili, wakaja kuwasomba wote. Baadhi ya watu ni kama wakawa wameachwa, lakini walio wengi wakawa wamesombwa. Hivi tunavyoongea, mama mchungaji Mwakipesile yuko polisi saizi, yuko Central. Hivi tunavyoongea hivi yuko Central, wamekamatwa na wanaikosi kazi wengine wengi, sio chini ya asilimia 60 waliokamatwa watu waliokuwepo pale. Kwa hiyo tunataarifu umma, tunataarifu wananchi au Watanzania, na tunajaribu kuongea juu ya serikali hii ya Rais Samia pamoja na watu ambao wanajihusisha na sakata hili la kutusumbua, kutuumiza, kututesa juu ya kumwabudu Mungu au kumcha Mungu. Nyie wanadamu muweze kujua tu kwamba kumwabudu Mungu sio yaani kutakiwa tuje tuwaombe nyie. Yaani wewe kama ni mwanadamu hatuabudu kuvuta bangi. Yaani hatufundishani kuiba au kuvuta bangi. Tunamwabudu Mungu aliyekuwa sababu ya sisi kubadilika, kusaidika, kuponywa. Sasa mtu anapokuwa amechukua sehemu ya kuja kukutaarifu wewe kwamba hapa ninamcha Mungu au mimi naendelea kumcha Mungu, mheshimu wewe, huna mamlaka makubwa kihivyo mpaka mtu kamzuia asimwabudu Mungu. Kwa hiyo wamechukua madaraka au maamuzi mkononi polisi, sijajua chini ya RCO Kantimbo au kuna mwingine yuko nyuma yake. Wamewakamata ndugu zetu pale, wamemkamata mama yetu, mama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Hivi tunavyoongea wako Central bila hatia yoyote, maana kama kweli waliongea pale kwamba waache, walitawanyika, watu waliacha kwa wanamsubiri mama aje aweze kutoa tamko, maana pale ni nyumbani pa mchungaji Mbarikiwa, sio sehemu ya kanisa. Ile sehemu ni sehemu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ule ni mji wake. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda pale kwenda kusaidika, ni kama mtu anavyokuwa ni mganga au mtu amejenga labda ni zahanati, watu wanakuja pale wao kutaka kuja kupata msaada. Sasa mtu anapokuja kuwatimua pale mpaka wapate taarifa au watoe wapate kauli ya muhusika huyo wa sehemu hiyo au wa huo mji. Maana kuna vitu pale, kuna vyombo vya kanisa, lakini pia mama alikuwa ameondoka, aliacha mazingira nyumbani, walikuwa wanajua usalama ni wao watu ambao wako pale, wasingeweza kuondoka bila muhusika mwenye mji kufika. Sasa mama anafika au mama mchungaji anafika pale, mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, maaskari na wenyewe wanafika, wanawakamata, utafikiri watu wahalifu wako kuuza bangi au wanauza madawa ya kulevya. Ni kitu ambacho hakifai, yani hakifai hata kidogo na hakistahili. Hakistahili. Kwa sisi tumeona tuongee mtandaoni tuweze kuwajulisha kitu kinachoendelea Kikosi Kazi cha Injili Mbeya, kwamba mama mchungaji mke wa Mbarikiwa Mwakipesile amekamatwa, yuko Central tunavyoongea hivi, na baadhi ya wanakikosi kazi tuseme tu ni wengi, asilimia kubwa ni wengi. Yeye alikuwa ametoka kwenda kumuona mzee leo siku ya Jumapili magereza, lakini anavyorudi anafika anapata taarifa hiyo kabla hajajua jinsi, hajanywa hata maji, wanafika watu hao kuja kuwakamata. Kwa hiyo tumeona tuzungumze ni kitu hiki kinachoendelea kambi kuu kwenye kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Amen.